Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa du'ain la yusma wa nafsin la tashba wa min al-ju'i fa innahu bi'sa al-laji' wa min al-khiyana fa innaha bi'sa al-bitana wa min al-kasali wal-harami wal-bukhli wal-jubni wa an uradda ila ardhil umri wa min fitnati ad-dajjal wa adhabi al-qabri. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo tena tunaendelea katika maudhui hii ya kueleza ubora wa Qur'ani. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi imepokana na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amuelee radhi, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli shay'in sharafa yatabahuna biha wa inna biha ummati wa sharafaha alquran. Mtume sallam anasema hakika kila umma una kitu ambacho kwamba ni utukufu kwao, ambacho wanajifaharisha kwacho, na umati Muhammad sallam wanacho kitu ambacho wanajifaharisha nacho ambacho ni Qur'ani. Yaani utukufu wa umati huu, ambacho kitu kitukufu ambacho katika umati huu wanaweza kujifaharisha nacho ni Qur'ani. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Abi Dharri, Abu Dharri al-Ghifari radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume naomba unihusie. Faqala alaika bitaqwa Allah, Mtume akamwambia Abu Dharri, shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia wangu mimi kwako wewe Abu Dharri, la kwanza na kuhusia bitaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu ra'sul amri, kwa sababu kumcha Mungu ndio msingi wa mambo yote. Qultu ya Rasulullah, kisha nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, zidni, na kuomba unizidishie. Qala, akamwambia alaika bitilawati alquran, shikamana na kusoma Qur'an, fa innahu nurun laka fil ardi wa dhukhulun laka fis samaa, haka hiyo Qur'ani ni nuru kwako katika ardhi, lakini ni akiba yako huko mbinguni, maana siku ya Kiyama itakusaidia sana hiyo Qur'ani. Haya, vile vile hadithi iliyopokea kutoka kwa Ubaida radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume sallam, ya ahla alqur'ani la tatawassadu alqur'ana watluhu haqqa tilawatihi min anai llaili wannahari wafshuhu wataghannuhu watadabbaru ma fihi la'allakum tuflihun wala tajalu thawaba fa inna lahu thawaba. Haya, Mtume sasa anasema, enyi watu wa Qur'ani nyinyi, la tatawassadu alqur'ana, msifanye mto Qur'ani mkaa mnailalia. Watluhu haqqa tilawate, na isomeni ukweli wa kuisoma kwake, min anai laili wan nahari, katika sehemu ya usiku na sehemu ya mchana. Wafshoho, na itangazeni kwa watu. Wataghannoho, na ighanini, muisome kwa sauti nzuri. Watadabbaru ma fih, zingatieni yaliyomo ndani ya Qur'ani, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo mtafaulu. Wala tajalu thawaba, msifanye haraka kutaka malipo yake hapa duniani. Fa inna lahu thawaba, kwa sababu ina hiyo Qur'ani malipo yaliyo bora zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kuna malipo makubwa sana kuliko kutaka mshahara, kuliko kutaka posho hapa duniani. Hatusemi kwamba ni vibaya kutaka posho au kulipa kwa sababu ya Qur'ani, lakini isiwe ndio hilo lengo kubwa la kwako wewe katika kuifundisha Qur'ani. Tarajia thawabu na malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni makubwa sana. Kwa machache hayo, msisahau kusubscribe katika channel yetu kubonyeza katika sehemu nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kulike na kushare, na kuandika comment mbalimbali kuboresha channel yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala minkum.